Kondigia mang'ana achandige iga. Naboigo. Lakini motaka omonto ache kondigia mang'ana iga. Hapana, iga ninseito. Bono abanto baminto nigo tore na abageni bachire gotokwania abagisangi bane tokorigia chikura na barabwo. More nomogoko tobwate abageni. Tuko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Vice President the Honorable Kalonzo Musyoka. Tuko hapa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko hapa pia, tuko hapa na kiongozi wa chama cha PNU Mheshimiwa Peter Munya hapa leo kuja kutusalimia na kukaa na sisi. Zangu hapa Mheshimiwa Rogers Muturi, Senator Okong'o Omogeni, na mimi niko hapa na kiongozi wa muhimu sana kwa maisha yangu ambaye ni mwenyekiti wa chama changu, anaitwa Vincent Kemosi. Huyu ndio chairman wangu wa Jubilee na viongozi wengine wote. Abantu baminto bono tegerera mbatebi. Igo ntagete abageni batokwanere ritang'ani gose bono tari boigo. Manye ko Mheshimiwa Okong'o Omogeni e microphone no Mheshimiwa Kemosi ba introduce abageni bari bande twaigwananire. Bone mogotegerera ake igo. Ninasema nataka kuwaita principals kwanza wawasalimie, alafu tutaita wale viongozi wengine ambao wako hapa. Niko na hata viongozi wa national office wa chama cha Jubilee, mtawasalimia wote. Sasa kwanza Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Nyamira, mjambo? Hamjambo tena. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Wakenya wameshikana kuhakikisha hii serikali ambayo imeharibu uchumi, ikaharibu elimu, ikaharibu afya ya Kenya iondoke. Mnakubali waondoke? Mnakubali waondoke? Na sisi tukiwa tumeshikana nanyi na tukiwa na kiongozi huyu wenu Dr. Fred Matiang'i na hii timu ingine ya opposition tunawapeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Na naona senior counsel rafiki yangu Bwana Mogeni ambaye tumesoma na yeye anaendelea kuhudumia nyinyi hapa hapa Nyamira, si ndio? Ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa. Kama serikali imeshindwa na majukumu yake ile ya kawaida, hawezi endesha elimu vizuri, hawezi mambo ya afya, security imetorota kila mahali, kuna haja waendelee kukaa? Kuna haya asubuhi mnawapeleka nyumbani, si ndio? Wale wamesema hivyo, nione kwa mkono hapa, nifurahi nikienda Meru huko Meru tumewashikilia Matiang'i huko pia, tuko pamoja nanyi, tupeleke serikali nyumbani. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Abandu ba Nyamira bwakire buya, Mulembe, muko sawa? Mumekaribisha serikali ijayo, alternative government. Tukisema harambee, tunataka tujue kama kuna watu wa one term Nyamira ama hapana. Harambee, harambee! Nyamira, Nyamira, Kisii, Kisii, mumeamua ni one term? Hebu nione mikono one term. Sisi tumeamua Bwana William Ruto ni one, sababu.
Amekuwa na uongo mwingi sana. Hapa Nyamira, mimi nilikuwa waziri wa maji, tulikuwa na mpango wa kuleta ile damu ya Bunyunyu, tulikuwa na mpango wa kujenga ile damu ya Magwagwa. Huyu jamaa tangu aingie miaka 4 amejenga damu ya Bunyunyu kweli? Aliahidi kujenga Magwagwa, amejenga kweli? Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii, ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i, tutatembea pamoja, tutaenda bega kwa bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuuawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mmetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambaye ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameza Brufen asimeze. Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya, sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kolera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.